Ni Hits21, imeletwa jaggo_lee the Entertainer. Leo iko live manispaa ya Iringa hivi kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio kubwa kabisa Machi 1, 2019 kwenye uzinduzi wa video ya mchizi anaitwa Ashery Wilz. Kwa mara ya kwanza kabisa tukio kubwa kama hili hapa linafanyika leo ndani ya klabu M The Best, zamani kama Club La Pate. Tupo naye mchizi ambaye leo anazindua video yake, yeye afahamika kama Ashery Wilz. Ana mengi sana ya kuweza kuyazungumza, lakini kubwa kabla yote ni historia yake ya kimuziki.
Ya, kwenye upande wa historia ya mziki ese, nimeanza mziki kitambo sana kulingana kwamba nilikuwa naenda kujifua zaidi. Mimi nimeanza kuachia nyimbo zangu rasmi ilikuwa ni mwaka jana kwenye mwezi wa 8. Hiyo ndio ilikuwa rasmi kuanza kuachia audio zangu. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza nikaachia pia video yangu ya kwanza, na mpaka sasa pia naweza kuachia video yangu ya pili. Yeah.
Mtu ambaye hakufahamu labda mpaka saizi una ngoma ngapi ambazo umezipeleka radio, alafu na ngoma ngapi pia ambazo zimeshafanikisha kufika TV?
Oh, kwenye upande wa radio nimepeleka kama nyimbo kama 4.
Na upande wa video?
Na kwenye upande wa video naweza nikasema rasmi kabisa kutaka kutumia nguvu nyingi na kuweza kupushi video yangu hii ndio itakuwa video yangu ya kwanza kwenye kupushi. Ila zile video niliyoachia tarehe 1 mwezi wa kwanza ilikuwa ni surprise tu kwa ajili ya mashabiki zangu, kuambia bwana hii nimewapa kama ni zawadi yenu.
Watu wengi tuwashuhudia hivyo na launch video katika njia ya kawaida kabisa. Wewe kitu gani ambacho kimekushawishi uweze kufanya tukio kubwa kama hili hapa?
Unajua kama unafanya kitu ambacho unakipenda lazima utakifanya kwa heshima. Au sio? Mimi sitaki tu kubahatisha kwenye game la muziki. Mimi nataka kufanya kitu ambacho najua hichi ni kitu ambacho mimi nakipenda, kipo damuni. Kwa hiyo lazima nikifanye kwa discipline, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anaweza kukubariki kulingana kwamba kitu nakifanya kwa discipline. Hicho ndio kitu ambacho mimi kinanipa nguvu. Lazima nifanye kitu kwa discipline. Yeah.
Wanafarisi wa masuala ya muziki wanadai hivi msanii yote ambaye atafanya muziki hivi kutokea mkoa hivyo Iringa ni wasanii ambao wanakuwa taratibu sana. Wewe kama Ashery Wilz hivi umejipangaje hivi kukabiliana hivi na changamoto hizi?
Mimi kwangu hizo naona si changamoto kusema kwamba mziki wa Iringa unakuwa taratibu taratibu. Hiyo naona ni changamoto tu ya wasanii wenyewe. Ila msanii ukiamua kusema bwana mimi nataka kufika level fulani, naamini kila kitu kinawezekanika. Kwa kama mimi niko ndani ya Iringa, mimi naamini mziki nitazidi kupeleka mbali. Mziki wa Iringa kiujumla, sio mziki wangu peke yangu, mziki wa Iringa kiujumla na Afrika Mashariki na hata dunia pia. Mziki wangu najua utafika mbali. Yeah.
Wewe hivi ni msanii ambaye mpaka sasa una track kama 4 kwenye media. Hivi tuwezi kusema kama hivi umeanza muda mrefu. Jinsi gani hivi unashirikiana hivi na wasanii wenzako, na hivi wasanii gani ambao hivi umeinvite kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa kabisa la kihistoria hivi la kuzindua hii video?
Kwenye upande wa wasanii nilichokifanya mimi nikataka kutengeneza kitu kinachoitwa unity. Na unity inaanzia na sehemu yenyewe nilipo na watu ambao pia ninakaa nao na kushare nao idea. Nikaona ni vyema zaidi nikaanza na wasanii wa Iringa. Ningeweza kuchukua wasanii wakubwa lakini no, nikasema siwezi kuwapa chance wasanii wakubwa zaidi kabla sijaanza na nyumbani. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao nitakuwa nao, kuna kina Snyder, kuna kina Daklisi, kuna kina T-Wayne, watakuwa wasanii kibao, kina Lon, yeah.
Ashery Wilz amekuja kwenye game. Of course anayo mengi sana kuweza kuyawakilisha kusini. Wewe tuambie ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaona kama vinakwamisha hivi muziki wa kusini, wewe umekuja kuvifyatua?
Mimi naona sana sana ni kuwa na upungufu tu wa umoja, lakini kwa sababu nimefika, mimi naamini tutatengeneza kitu kizuri. Yeah, naamini hivyo tu.
Au ukikaa kwenye makundi ya wasanii wanazungumzia kuwa changamoto au support ya media kama imekuwa down hivi, una njia gani mbadala kuweza hivi kusogea?
Kwenye upande wa kusogea kwenye game la muziki, mimi naona sana sana ni mtu tu kujiamini. Kwa sababu kama mimi naweza nikasema ni mtu wa kwanza kufanya hichi kitu ambacho nimekiplani kukifanya kiukubwa, basi kita motivate. Ndio maana nilichokifanya mimi nikawaita na wasanii wengine tushare kwa pamoja, ili mwisho wa siku kwenye mapungufu yangu mimi na wenyewe waweze kurekebisha na tuweze kumove kwenda juu. Yeah.
Kwa muonekano wako kuanzia sura mpaka macho ni msanii ambaye unaonekana kama una dream za kufika mbali zaidi. Hebu tupatie mipango yako sasa kwa mwaka 2019 imekaaje?
Mpaka mwaka 2019 naamini nitawapa vitu vizuri, kwa sababu tayari nje tu ya Tanzania tayari nina collab mbili ambazo nimeshazifanya, hizo ni audio tu. Hapa ndio tupo kwenye utaratibu wa kuweza kufikiria, je, tunaweza tukafanyeje kwenye utaratibu wa kushuti. Natamani kufika sehemu kubwa, ndio maana huwa najitaribisha kwenda huku na huku na huku. Na ipo siku mtaona kitu ambacho mimi nitakifanya najua kitawapendeza hasa mashabiki zangu ambao wananisikiliza. Yeah.
Neno la mwisho kwa mtu ambaye anakusikiliza hivyo anakutazama leo kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Hits21.
Naanza shukrani zangu za dhati kwa sababu mmeanza kunipokea tangia mwaka jana mwezi wa 8. Kwa kama mmeanza kunipokea manake bado mna hapi ya kujua Ashery anaendelea kuwa na kitu gani ambacho kiko tofauti na mwanzoni. Lakini kupitia video hii ya Blanketi ambayo nitaiachia leo, basi naamini kutakuwa kuna utofauti mkubwa sana. Ila please over please, naomba watembelee kwenye akaunti yangu ya YouTube na kuweza kusubscribe na kucomment, ili then tutakavyoiachia hapa wengine waweze kuipata na wengine ambao watakuwa wamemiss hivi vitu waende kuvipata. Naomba tu watembelee kwa jina la Ashery Wilz. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana. Bless sana.
Leo watu wote ambao utakutanika hapa ni kwa ajili ya ujamaa. Yeye anaitwa Ashery Wilz. Amekuja na mapinduzi mapya kabisa ya muziki wa kusini mwa Tanzania. Inazinduliwa video ya Blanketi kwa mara ya kwanza kabisa M The Best Club, zamani kama Club La Pate. Chochote kitakachoonekana ni kwa sababu ya paa yake. Sini Hits21, imeletwa Jaggo _lee the Entertainer. Bwana, kama kaa Hits21 tupo kwenye uzinduzi wa video kubwa kabisa ya mchizi anaitwa Ashery Wilz, na hii hapa ni red carpet. Nipo na warembo, flowers, maua ambayo yameonekana yamepamba hiyo video. Of course Watanzania wana mengi sana vya kutamani kujua kuhusiana kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea, hususan wakiwa location. Vitu gani ambavyo vilikuwa vigumu kwa location au vitu gani ambavyo viliwafurahisha sana location. Bwana, kwanza hivi umewaka.
Asante.
Hivi hebu tuambie, unaitwa nani?
Naitwa Florida.
Hivi wakati umeenda kushoot, upo location, kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi?
Jinsi anavyo perform pia alivyokuwa akitushirikisha kwenye nyimbo zake.
Hii ni video yako ngapi kuonekana?
Video yangu ya kwanza.
Bana, sisi tukutakia mafanikio mema, uonekane kwenye nyingine nyingi zaidi.
Shukrani.
Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Anifa.
Hii ni video yako ngapi kushuti?
Ya kwanza.
Ni kitu gani ambacho ulikipenda zaidi ukiwa location?
Ni vingi. Ni vingi sana. Asante.
Nipo na moja kati ya watu ambao maarufu sana mkoa wa Iringa. Kwenye tuzo za Iringa Finest Award alikuwepo akishindania kipengele cha Best Female Photogenic. Nipo naye, yeye anaitwa Natasha. Hivi kwa nini kuchukua tuzo?
Ina depend kutokana na watu hawakuona kazi zangu vizuri, wakashindwa kunipigia kura, kwa hivyo. Lakini kwa sasa hivi nimejipanga vizuri, yani wajipange.
Okay, hebu tuambie, wakati umeenda location, kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi location?
Location ni mazingira tu yenyewe yalivyo. Kwa mimi na enjoy, hata nikifanya kazi najisikia vizuri kwamba nimefanya kazi na inaenda kuwa vizuri. Tofauti na location zingine, ila location hapa mimi nimeipenda. Ya video hii hapa nimeipenda.
Hivi Natasha ameonekana kwenye video nyingi sana. Tofauti ya video ambazo ameonekana na hii hapa itakuwaje?
Kwa sababu video, asilimia kubwa ya video nilizocheza zilikuwa ni za slow sana, au unajua ile love love nyingi, lakini hii hapa imechangamka. Kwa humo ndani mtarajia mambo mengi, mambo mazuri mengi mno yani.
Ma video vixen na video queen ni watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye video. Of course ndio kiungo kama chumvi. Nye, lakini wanalalamikia swala zima hivi na mapato. Mnapata hela kweli kwa location au mnauza sura tu?
Ina depend. Siwezi kusemea kwa wote. Unajua unapoenda sehemu unakuwa kuna, yaani sijajua neno gani niliweke hapo, lakini wewe mtu anakuja kuambia kwamba anaomba umfanyie kazi, na tofauti na anavyosema anataka kufanya kazi na wewe. Kwa inategemeana na hapo. Tunakuwa kuna mpishano wa kauli nafikiri. Kwa hiyo mtu unafikiria umeenda kufanya kazi, kumbe umeombwa. Matokeo yake ulipwi, unalalamika. Ila mtu mwingine anakuomba, then after hapo anakushukuru. Inategemea na kipato atakachokupa. Kwamba mimi nakupa hii hapa, sio kwamba nakulipa ila nakushukuru, au nakulipa pesa yako nilokuomba unifanyie kazi. Kwa hiyo inategemea na mtu ambaye anakuja kulalamika kwamba aliyeombwa afanye kazi au alitakiwa kufanya kazi. Kwa hivyo.
Ama video vixen wanakuzwa kwa skendo. Kwako imekuwa tofauti, unafikiri kwa nini?
Kutokana na wenyewe wanavyojiweka. Unajua, sio kwamba Tu unakuwa umekuwa tu uko vizuri, unaishi na watu vizuri, alafu unawekewa skendo. Hiyo haiwezekani. Lakini ukijiwekea tu mazingira kwamba yani wewe ni cheap, kila mtu anakutaka, unamkubali, kila kitu kinachotokea. Unajua kila mtu atakuwekea skendo. Lakini ukijiweka normal, hamna mtu atakaye kuwekea skendo, atakuona wewe ni mtu fulani charming, poa, yani hivyo kila kitu kiko fresh. Sio kama wale wanaojirahisisha. Ukijirahisisha ndo skendo zinapokuja.
We kama Natasha ushafikiria kutafuta soko nje ya manispaa hivi au nje ya mkoa wa Iringa?
Shai kufikiria. Japokuwa bado sijapata, ila nimefikiria. Na kuna same connection nimeshaanza kuzipata. Kwa hiyo soon mtegemee matarajio mazuri tu.
Kushukuru sana.
Asante.
Huyu hapa hivi anaitwa Natasha. Hii ni Hits21, mbele inaitwa Jaggo_lee. Siku poa kabisa, usiku wa uzinduzi wa video ya mchizi anaitwa Ashery Wilz. Video inaitwa Blanketi. Nipo na wasanii wenzake ambao wamekuja kumsupport. Ndipo naye jamaa kwanza atajitambulisha yeye anaitwa nani, alafu kuna mengi zaidi tutajua kutoka kwake. Inakuwaje?
Kama kawa mzee.
Umewaka.
Fresh kawaida.
Watu wakujue kwanza, hivyo unaitwa nani?
J Peace 1TZ, Peace J au J.
Uzinduzi wa video vya mchizi wako, ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake hadi kufikia hapa?
Kweli nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu anajituma sana. Ya, anajituma pale inapowezekana, akiona ana uwezo kufanya anafanya kitu, umeona? Kwa hiyo kufanya kitu kama hichi hapa ni kitu kikubwa sana. I wish hata mimi siku nyingine niweze kufanya hivi kwa sababu nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia kwake.
Watu wanasema wasanii wa kusini hawana ushirikiano. Wao ushirikiano kati yenu wasanii, wewe na kuona umekuja na wengine moja moja. Au ushirikiano ni unaweza kuzungumziaje?
Binadamu tumetofautiana kwa sababu ukuta msanii mwenzako anafanya kitu kama hichi hapa, unashindwa kwenda, wewe kesho utataka kufanya, utashindwa umwambie nani kwa sababu ulishindwa kutoka kwa mwenzio, umeona eh? Lakini mimi nimeona ni vema nikatokea kwa sababu ni kitu ambacho pia nakifanya. Kesho na kesho kutwa mimi nitafanya, asipokuja yeye nitafanyaje? Kwa hiyo ni vizuri sana kutokea kwenye vitu kama hivi hapa. Yeah.
Haya bwana, hivi sisi tukushukuru sana hivi kwa kuja kwenye Hits21 siku ya hapa leo.
Nashukuru sana, nashukuru sana pia.
Mama we, mama we, mama we, mama we, mama we, mama we, mama we. Tunza siri zetu mama kama blanket, kwenye shida na raha wendo wangu blanket, kwenye baridi ni stili kama blanket, blanket, blanket. Tunza siri zetu mama kama blanket, kwenye shida na raha wendo wangu blanket, kwenye baridi ni stili kama blanket, blanket, blanket. Nimevutiwa machoni, machoni we, nikakuweka moyoni, moyoni we, hata wakina fulani maneno domoni, hata wakina fulani maneno domoni, tantalila wanataka kuvunja pendo.